Mimi naitwa Jeremia Ndasa Makeja, ni mfanyabiashara wa hoteli na baa Kahama. Nimekuwa hapa Kahama na shughuli hizi za biashara ya starehe kwa takribani sasa miaka 30. Nilifika hapa Kahama mwaka 1992, nikaanza biashara hii katika mazingira tofauti tofauti. Hapa kwenye hoteli tunayoongelea hapa ni hoteli yangu ya tatu. Nilianza nikiwa na hoteli inaitwa New Ndasa Resort Hotel ambayo tulikuwa tunashughulika na restaurant peke yake. Lakini kulingana na hitaji la wateja wakawa wanakosa vinywaji vikali. Wakaomba kwamba tuwe na idara pia ya vinywaji vikali. Tukaongeza, tukaenda mpaka mwaka 1998 tukaanza ujenzi wa baa rasmi ambayo yenyewe ilikuwa ni mpaka sasa inatoa huduma za vinywaji tu na mambo ya burudani, kumbi za mikutano, tukaita Masabo Picnic Center. Lakini hapa tulipo sasa panaitwa Rock Point Hotel ambapo penyewe tumefungua mwaka 2010. Ni takriban sasa miaka 13. Tunatoa huduma na huduma zetu ni nzuri, watu wanazipokea vizuri. Lakini katika kufanya hivyo tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali, mengine kutoka kwa wateja, mengine kutoka kwenye mabadiliko ya uongozi wa nchi yetu, mengine mabadiliko kutokana na mwingiliano, kwa sababu toka tumeanza mpaka sasa ni wafanyabiashara wengi sana wameingia kwenye hii industry kwa kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kufuata soko la Kahama. Kwani Kahama sasa hivi imechangamka sana, ni tofauti na Kahama ile ambayo tulianza nayo miaka ile. Mimi nimeanza biashara hapa nikiwa bado kijana, tofauti na sasa hivi ninavyoonekana. Lakini imenifanya nimejifunza mengi sana kujua Kahama, kwani Kahama imebadilika, ina awamu zake za kubadilika, imebadilika kama mara tatu. Kuna Kahama ambayo sisi tuliikuta, Kahama ile ambayo ilikuwa ni ya wenyeji, lakini miaka ya 2000 hapo wakaingia wageni kwa awamu fulani kutokana na biashara zilizokuwa zinafanyika wakati huo. Lakini baadaye miaka ya 2008 na 5 na 8 ukawepo ujio wa migodi. Migodi sasa hii ikaleta tena mazingira mengine kabisa hapa Kahama. Ikatuletea wageni wengi, ikatuletea biashara tofauti ambazo hata sisi wenyewe tulikuwa tukifanya biashara tulikuwa hatushindani kihivyo. Kwa hiyo tumeenda nayo hiyo mpaka migodi imekuja sasa kutuletea mabadiliko ya kibiashara, yani tukalazimika sasa, kwa sababu biashara ikaanza kufanyika kisasa zaidi. Watu wakawa wanaingia wa kimataifa kutoka sehemu nchi jirani, wakawa watu wa hapa hapa pia wakakua kibiashara, wengine wakawa wanaenda mpaka nje. Kwa hiyo tukajikuta sasa tunashindana kimataifa. Kwa hiyo Kahama sasa hivi ukishindwa kufanya biashara hapa Kahama huwezi kufanya biashara sehemu nyingine, kwa sababu inafanya katika kiwango cha juu sana. Sasa niseme kwa upande wangu mimi, biashara ya hoteli yangu hii Rock Point, tunapata wageni wa aina mbalimbali kutoka Rwanda, kutoka Kongo, kutoka Uganda na hata wengine wanaokuja kwa shughuli za kibiashara kutoka nchi za mbali nje na Afrika. Tunashukuru kwamba tumekuwa tukishindana na hatujawahi kuanguka. Kuna wenzetu ambao wanaingia kwenye hii biashara wanatoka, lakini sisi tupo tunaendelea na tunakubalika. Kwa mfano hapa Rock Point Hotel ni mahali pazuri ambapo bado watu wanapakubali sana kutokana na mandhari yake palivyo. Ni mahali penye mazingira ambayo ni asili, kama unavyoona pameinuka, ni mlimani. Hata siku moja nimetoka kupokea wageni wangu walionipigia simu kutoka Rwanda. Kuna bwana mmoja alikuwa anasafiri na familia yake anaenda Arusha. Tukaenda kuwapokea na tunayo shuttle yetu, kama mtu anakuja labda na usafiri wa kawaida, akifika pale stendi tunaenda kumchukua. Basi tulivyokuwa tunakata kona tu kuingia hapa, nikasikia wale watoto wanaongea kwa Kinyarwanda. Wanasema ahanu ni heza chane.
Yaani kwa Kinyarwanda inatafsiri kwamba hapa mahali ni pazuri sana. Kabla hata hawajateremka kwenye gari. Kwa kweli nilifarijika sana, nikaona kwamba kumbe Rock Point panakubalika hata kimataifa. Kama watu watoto wametoka Rwanda huko kote, wametoka Kigali, wamekata mabonde na milima, lakini wanafika hapa tu ile kabla wanaona yale mandhari, wanasema hapa mahali ni pazuri sana. Nilifurahi sana. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha watu wa kutoka sehemu mbalimbali ambao aidha wanapafahamu au hawapafahamu, wajue kwamba ukifika Kahama kuna mahali panaitwa Rock Point Hotel. Ni mahali pazuri pa kulala, pa kustarehe, pa kupunga upepo, patulivu. Tunajishughulisha zaidi wakati tumejikita katika kupokea wageni na kuwastarehesha watu. Tunao ushindani kwenye mji wetu kama nilivyosema, kwa hii kada ya hoteli, lakini bado tunafurahi kwamba wote tunaoshindana tunashindana kibiashara, lakini tunapatana katika mambo mengine yote. Iwe ni maelekezo ya kiserikali tunafanya kwa pamoja, iwe ni kuzungumzia changamoto za biashara zetu tunazungumza kwa pamoja. Tunazidi kuiomba serikali itulee hivyo ili tuweze kukua na sisi kama wawekezaji wa ndani tuweze kufaidi matunda ya uwekezaji katika nchi yetu, na pia tuwe mifano hata kwa kizazi chetu kwamba biashara katika nchi yetu inafanyika hivi, kwani hata wazazi wetu, watoto wetu watakuwa wanasema wazazi wetu walifanya hivi, na hivyo watajifunza mengi na kuendeleza shughuli za kibiashara kwenye nchi yetu. Tunamshukuru rais wetu, tunashukuru uongozi wote wa nchi kwa jinsi ambavyo wanatulea wafanyabiashara. Kama kipindi hiki hivi karibuni tumefurahi kusikia kwamba mambo mengi ambayo yalikuwa wakati mwingine tunayalalamikia wafanyabiashara yamelegezwa. Tumepata uhuru wa kueleza, tumeeleza na serikali imetusikiliza vizuri. Kwa hiyo tunaomba sasa hata katika hizi ngazi za chini huku, kwa mfano kwenye miji yetu kama hapa Kahama, sasa hivi ni manispaa, basi mambo yaweze kufanywa yakae kweli kimanispaa. Viongozi wetu wa halmashauri na ngazi zingine za kiwilaya, kimkoa, watuangalie, watuboreshee mambo machache ambayo bado ni changamoto kwenye mji wetu. Kwa mfano, ukifika Kahama katika barabara kuu utafurahi sana. Utasema huu mji kweli, utakutana na vyombo vya usafiri vingi vya kila aina. Utaona watu wengi wanatembea, wanapilika pilika, lakini ukitoka kidogo tu kuingia ndani utashangaa. Hakuna mahali ambapo unaweza ukaenda ukasema nitarudia huku. Kama uliingilia hapo lazima urudie hapo hapo. Barabara nyingi kwa kweli ni mbovu sana. Na kuna baadhi ya biashara za wafanyabiashara wenzetu zimeshindwa kukaa vizuri au kushamiri kutokana na miundombinu ya kuzifikia. Mtu alienda kuwekeza mahali ambapo anajua kwamba hapa panafikika, lakini baada ya muda, mwaka mmoja miwili, mvua inanyesha, barabara inasombwa, panakuwa ni mahali ambapo tena hapaingiliki, huwezi kwenda huko. Sasa inakuwa tayari hiyo inaturudisha nyuma. Lakini laiti kama Kahama ingewekwa kama ilivyo, ikawekwa na miundombinu yake yote ikafanana, kwa kweli bado Kahama pangekuwa ni mahali pa kuja kujifunza au kufanya biashara. Na kwa kanda yetu ya Ziwa Victoria pakanyanyuka sana, pakawa ni senta ambayo inachukua kanda ya ziwa yote. Lakini kuna wakati kweli kama ukupata nafasi za barabarani, njia hizi njia kuu za ambapo lami ilipo, huwezi ukafikiria kufanya biashara sehemu za pembeni. Ni mahali ambapo panasikitisha. Hata sasa kwa wananchi wanaokaa maeneo hayo, wakati mwingine wanakuwa na wenyewe hata hawezi wakatoka. Mtu anafikiria nitoke niende nitarudije, kitu ambacho sasa na sisi kinatukwamisha. Lakini ingekuwa kwamba mtu anajua nikiingilia huku nitafika Rock Point Hotel, inakuwa rahisi. Anaweza kusema ngoja nikimbie hapo mara moja nikastarehe, ni baada ya saa moja mbili nirudi nyumbani. Lakini sasa wakati mwingine anakuwa akifikiria kutoka, anaona atakutana na mambo magumu, huenda hata gari yake ikakwama. Kama hizi nyakati za mvua inakuwa ni shida kwa kweli. Maeneo mengi sana ukiangalia Nyasubi, Nyihogo, Malunga, kuna changamoto za namna hiyo. Lakini naamini kwamba viongozi wetu wanavyozidi kujipanga kurekebisha mambo mbalimbali, hayo mambo baadaye yataisha. Changamoto nyingine labda ambayo ningeweza kuisemea kwa upande wa biashara kwa Kahama, Ni pale ambapo kuna majira mengine, wakati mwingine panakuwa na ukosefu wa mzunguko ambao tumeuzoea, lakini inakuwa inatokana labda ni masika. Sasa inapotokea hivyo unakuta kwamba biashara zinadorora kidogo. Ni vipindi vinatokea, biashara zinadorora. Sasa biashara zinapodorora, tungependa pia hivyo kwamba watu wanaotuangalia labda kama sisi watu wa kada za hoteli. Hoteli ni biashara wakati mwingine za msimu. Watuelewe kwamba tunapoeleza labda sasa hivi jamani kipindi ni kigumu, watuelewe, watusikilize, tukiamini kwamba tuko pamoja. Kipindi cha awamu ya tano, kuna mambo tulijifunza hasa kwa biashara hii ya kwetu ambayo inahusisha wageni, inahusisha starehe. Kwa kweli tulijikuta ghafla tumekaukiwa, lakini hatukujua kwamba ni serikali ndio imesababisha au ni watu tu wamejifunza maisha mapya. Watu walikuwa wanafanya lakini kwa utaratibu fulani. Kuna kamtikisiko kalipita. Watu walijifunza staili nyingine ya maisha. Nadhani hata kwenye vinywaji tu huko nyuma hatukuwa na chupa ya bia ya milizi 375. Watu walikuwa wanakunywa kama ni Kilimanjaro milizi 200, kama ni Castle Lager milizi 200. Chupa zote zilikuwa kubwa kubwa. Lakini tukajifunza kwa sababu wenzetu wanafanya labda katika sayansi ya juu zaidi kibiashara. Basi wakasema jamani, kama watu mnaona kwamba hawatumii sana, basi hebu tumewaletea kipimo kidogo. Kwa hiyo tukaanza hata kufanya biashara katika hicho kipimo kidogo. Mtu akiwa na 5,000 anakunywa chupa tatu badala ya chupa mbili au moja. Lakini mpaka sasa siwezi nikasema kwamba kuna kitu ambacho kiliharibika sana, hapana. Ila tu ni ile lifestyle ilibadilika kidogo. Kwa kweli mimi nimekuwa nikisimamia biashara zangu toka nilipoanza mpaka sasa. Namshukuru Mungu kwamba wanakuwepo wasaidizi, lakini bado mimi ndiye mkurugenzi. Wanafanya chini ya miongozo yangu, na kwa sababu mimi biashara nimejifunza kwa namna mbalimbali, nimesoma biashara, nimejifunza uhasibu kwa kiasi cha kuweza kufanya biashara zangu, nimepata semina mbalimbali za kimataifa juu ya biashara, juu ya utunzaji wa fedha, lakini zimenikuta tayari mimi nikiwa ninafanya biashara. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba aidha vijana wanaweza wakafeli, nisiseme wanafeli, kama mahali ambapo wanatakiwa wawe waangalifu ili wasifeli ni kwenye uvumilivu. Kwamba inabidi wakati mwingine uvumilie vipindi vyote. Tumepitia vipindi vigumu vingi. Kuna wakati unakuwa hata utaraji kwamba unaweza tena ukawa kwenye hatua kama hizi, lakini unakaa baada ya muda mambo yanakaa vizuri, kama nilivyosema misimu. Kwa hiyo lazima kuwepo na uvumilivu wa msimu wa biashara yako, uijue kama biashara yako inaendaje, inahitaji nini na ni wakati gani inakuwa ngumu, na unaweza ukafanya mambo gani kulingana na uwezo wa biashara yako. Lakini ukiwa unataka mambo makubwa kila wakati, lazima biashara itashindwa kuyabeba. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uwe unatengeneza uwiano wa mambo yako unayoyafanya au matumizi yako unayoyafanya yawe na uwiano sawa na uzalishaji wa biashara yako. Lazima utafika tu. Lakini kama utakuwa unafanya mambo ambayo yako juu, biashara yako inapata mzigo mkubwa kuyabeba, basi ukija kukutana na hii misukosuko ya majira lazima unaanguka, na ukianguka sasa kunyanyuka wakati mwingine inakuwa vigumu. Ni swala kubwa sana. Ni swala ambalo, swala la bandari ni swala kubwa sana. Ni jambo ambalo kweli kwamba bandari huko nyuma tulikuwa tunasikia kwamba ni lango la uchumi wa nchi yetu. Sasa inategemea kwamba wapo wataalamu wa mambo ya kibiashara. Mimi nadhani huo mchakato tu uzingatie pande zote mbili, kwamba pasiwepo na anguko ambalo linaweza likaja likatupata baadaye. Kama ni kwamba kuna maslahi, basi yale maslahi yawe ni ya kudumu, hata itakapofikia kwamba sasa labda hayo mambo tena yanabadilika, basi yabadilike, lakini hatuache kwamba tuko tu pale pale kwenye maslahi ambayo tulikuwa tunayatarajia, lakini isije kaonekana kwamba tunaenda kuachana huko mbele baada ya kuona imekuwa sasa tulidhani ni tamu kumbe chungu. Mimi kwa Uelewa wangu naweza nikasema tu hivyo kwamba ni jambo ambalo tungeomba liangaliwe kwa mapana sana, ili kama kuna maslahi basi yale maslahi yawe ni maslahi ya kudumu, yasiwe maslahi ya muda mfupi au maslahi ambayo yanaweza kuja baadaye yakazua migogoro mingine. Kwa mfano hata huko nyuma tuliingia mambo ya migodi, lakini nadhani mnakumbuka kwenye awamu ya 5 hapo ilikuja ikaleta tafrani. Lakini kuna wakati tuliingia makubaliano na mashirika, makampuni mbalimbali kwenye mambo ya umeme. Mnakumbuka na mwenyewe ilikuja akaleta shida mpaka waziri mkuu wetu alijihuzuru kwa sababu ya kuangalia kwamba kuna mambo ambayo yalikiukwa au yalidhaniwa kwamba yatakuwa hivi, kumbe yakawa sio mambo ya kimaslahi sana. Kwa hiyo hata hili mimi ningependa kusema kwamba tusiliache tu likaenda juu juu, liangaliwe. Kama kuna maslahi mapana ambayo ni ya kudumu ni sawa, lakini kama kuna maslahi ambayo baadaye ni ya muda mfupi au inaweza yakaja kukiacha kizazi kingine kwenye shida, kama hivyo ambavyo ilitokea watu wakakamatiana makinikia, makontena, manini, basi ni vizuri yakatazamwa mapema. Mwalimu Nyerere aliwahi kutuambia kwamba katiba ni kama vazi. Kwa hiyo wakati wowote linaweza likabadilishwa kulingana na hitaji la yule anayelivaa. Kama limebana basi lirekebishwe, kama kuna mahali limekuwa fupi basi lifunuliwe, liongezwe ili liweze kustiri kile ambacho kinakusudiwa. Kwa hiyo na katiba, kuna wakati pamekuwepo na lugha ya kwamba mpya au irekebishwe. Na mimi ningeweza kusema hivyo kwa sababu mimi nimefanya kazi au ninauelewa katika serikali zote awamu 5 za nchi yetu. Nimekuwepo kipindi cha awamu ya kwanza, nimekuwepo kipindi cha awamu ya pili mpaka hii ya 6. Nimejifunza mambo mengi kwa sababu siasa ndiyo maisha. Hata kama usiposimama ukasema mimi mwanasiasa, lakini bado wewe siasa huwezi ukaikwepa, unaishi nayo. Kwa sababu ndio ina wakati mwingine na mwingiliano mkubwa na maisha yetu ya kila siku na utaratibu wote wa kiuchumi, kimapato. Kwa mimi ningeweza kusema kwamba ni kweli wanaosema katiba tu isahihishwe, vifungu fulani viangaliwe ili kulingana na hali ilivyo sasa. Sasa hivi Watanzania tuko milioni 60 na sasa milioni 60 hamwezi mkaishi, hata kama ni kwenye familia, hamwezi kuishi katika utaratibu ule ambao mlikuwa mnaishi mkiwa mmeoana tu na mke wako. Kadri mnavyozidi kupanuka familia ndivyo ambavyo mahitaji yanazidi kuongezeka. Kama kuna mtu anatakiwa apewe haki yake au akatiwe shamba lake na yeye alime, akidai akasema jamani, mimi naomba na mimi nilime, nimechoka sasa kutegemea tu ya familia, basi asikilizwe. Kwa hiyo ndo katiba yetu kwamba lazima tuiweke kulingana na mahitaji ya sasa. Sio lazima iwe mpya, hata hii iliyopo tu mradi iangaliwe, irekebishwe. Sasa hiki kingine ni Kiswahili tu, katiba mpya au katiba ile ile. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema kwamba marekebisho au masahihisho katika katiba yetu kwa kweli ni vitu ambavyo vinatakiwa. Kwa mfano mimi katika kusikiliza, ninapomsikia kiongozi wetu yeyote yule wa ngazi ya chini au mpaka ya juu anasema wananchi wangu, wanajisikia vibaya sana. Huwa ni kitu ambacho nasema hii ni kweli ndivyo anavyo na yeye ndivyo anavyojisikia au ni Kiswahili. Wananchi wangu, wewe ni mwananchi wa nani? Nimemsikia juzi mwana FA nikafurahi kweli, nikasema huyu kijana atafika mbali. Akiendelea hivyo atafika mbali. Ni mtu ambaye ndani ya nafsi yake kuna maono na kuna utu, kuna uungwana. Alikuwa anazungumzia watu wa jimbo lake, alisema wananchi wenzangu wa jimbo la Muheza. Nilifurahi sana hicho Kiswahili. Wananchi wenzangu wa jimbo la Muheza. Wewe utakapokuwa haupo kwenye nafasi ya uongozi, hawa watu uliokuwa unawaita watu wako, wakati utawahitaji. Unaona? Kwa hiyo lakini unaangalia unaona kwamba mtu anapoongea, unaona hicho ndio kilichomo kichwani mwake. Kwamba hawa watu wengine, hao raia wengine, yeye ni kama yuko tofauti na wao. Kumbe wote ni wananchi. Yani wananchi ni wananchi, wana wa nchi hii. Sasa wewe tumekupa dhamana, umekaa pale umefanyaje? Usijitofautishe na sisi. Na wewe bado ni mwananchi. Hatujafeli popote kabisa. Isipokuwa mimi ningesema tuendelee kuzingatia, kwa sababu hiki kitu bado ndo kinajaribu kupenyezwa. Tujitahidi sana kuzingatia tamaduni zetu za kimalezi. Ingawaje ni vigumu wakati mwingine kulea katika muundo ambao labda sisi tulilelewa kwa umri wangu, lakini tukiwa karibu na familia tukaacha kuzitega kisogo mila zetu, haya mambo hayawezi yakapata nafasi. Mila zetu kwa maana kutoka kwenye jamii zetu, makabila yetu, au utamaduni wa nchi yetu. Vitu hivi vya kuiga mara nyingi mimi naviona mtu anaiga kutokana na kile anachokiona. Juzi nilikuwa naongea na mwalimu mmoja, akawa, na sikujua kama ni mwalimu, akawa anasema, tukutana naye tu mahali tukawa tumekaa, anasema watoto wa siku hizi ukimfanyia hivi inakuwa hivi, mtoto wa siku hizi ukimfanyia hivi, kwa watoto yani wamekuwa sio tena wale watoto kama wa zamani. Nikamwambia hapana, binadamu bado ni yule yule. Binadamu aliyeumbwa na Mungu hajawa modified, yani bado ni yule yule, ila mazingira ndio yanayomfanya awe hivi au vile. Kwa hiyo tukibaki katika mazingira ambayo tunaamini kwamba sisi ni watu wa utamaduni huu, tutaishi hivyo hivyo. Mimi naamini kuna nchi, ndugu yangu, ambazo zina taratibu, nisiseme sheria, zina taratibu kali za kimaisha. Taratibu kali. Yaani wewe huruhusiwi kufanya hiki, huruhusiwi. Ukifanya hiki unafanywa hivi. Huwezi kukuta hii michezo ya kijinga inaingia. Lakini sisi tumekuwa mno huru. Kwa hiyo labda kufeli kwetu ni kule kujitazama sana kwamba jambo hili unaliacha linaenda. Kwa mfano nimekupa tu mfano kwamba mtu anaanza kuwaita wananchi wangu, watu wangu. Unafikiria kwamba yule anayeitwa hivyo naye akija kupata nafasi atafanya. Naye ataendelea kusema hivyo hivyo, watu wangu, wananchi wangu, watu wangu. Kwa hiyo baadaye tunakuwa watu tunaitana hivyo hivyo tu, wananchi wangu, watu wangu, watu wangu, watu wangu. Baadaye tunakuwa watu wa watu wangu. Lakini haya mambo yakiwa yanatazamwa sasa mapema kwamba kwa nini huyu mtu anataka kumfanya wewe mtu wako wewe, au anataka kumfanya wewe mwananchi wako wewe, kwa sababu gani? Yakaangaliwa. Zamani hicho kitu kilikuwa kipo. Viongozi walikuwa wanakemea. Mwasisi wa taifa hili aliyetuletea uhuru aliwahi kusema kwamba watu wote tuitane ndugu na tuliheshimu hicho kitu. Kila mtu alikuwa anamuita mwenzake ndugu, ndugu, ndugu. Rock Point ni hoteli ambayo ni hoteli ya daraja la kawaida ambayo inahudumia watu wa juu na wa chini. Tuna madaraja yote, hata kwenye vyumba vyetu. Akija mtu wa hali ya chini kuna chumba chake, akija mtu wa kati kuna chumba chake, akija mtu ana familia atapata chumba chake, akija mtu wa juu atapata chumba chake. Na bei zetu ni nafuu, upande wa vinywaji, upande wa chakula, bei zetu ni za kawaida, na vyakula vyetu tunazingatia ubora, ni vyakula fresh. Hatukai na vyakula ambavyo kwamba sasa tumeshapitwa na nani, hapana. Ni vyakula ambavyo vinatoka sokoni, vinaandaliwa, iwe viko tayari, utaona kwamba hiki ni chakula ambacho kweli ni fresh. Ikiwe ni cha kusema niandalieni, utaandaliwa kitu ambacho ni fresh. Bei ni kama bei za wengine, na huenda sisi tuko chini zaidi kwa sababu sisi tunazingatia yote hayo. Tumekuwepo kwa muda mrefu na tumejifunza kwamba ni wakati gani mteja unaweza ukaenda naye akakuachia hata kidogo, lakini kikakufaa kwa kesho na yeye akaendelea kunufaika. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha wateja ambao wanapofahamu hapa na wale hata ambao hawajawahi kufika wafike wajionee. Lakini pia mandhari yetu hapa kwa kweli ukifika ni mahali pa asili ambapo utasema mbona sikuwa nimegundua hiki kitu toka zamani, ningeweza kuwa ninafika mara kwa mara. Niendelee kuwakaribisha wateja wetu kwamba sisi bado tupo, tuna malengo makubwa, tuna mipango mikubwa ya kuendelea kuwahudumia kwa sababu maisha yapo na ya biashara kama hizi ni endelevu, starehe zipo. Hakuna mtu ambaye ameshaacha. Toka zamani watu wanasafiri kwa majahazi mpaka leo tumefikia mahali wanasafiri kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sababu sisi tunategemea watu wa kuja na kuondoka wa kupita nini, tunaamini bado tutaendelea kuwahudumia kadri ambavyo maisha yataendelea kuwepo.